Asalamu alaikum. Vipi hali? Naendeleaje? Ehe, hali ya biashara ikoje? Naendelea?
Alhamdulillah.
Wateja wanapatikana
Wanapatikana hivyo hivyo.
kidogo kidogo, haijakuwa sana.
Eh. Eh.
Asante.
Asante.
Wateja wakipatikana hapa mambo yatakuwa.
Ndio.
Asante sana. Asalamu alaikum. Vipi hali? Naendeleaje? Ehe. Yayo yametimia? Barabara. Ehe. Mambo yanaendaje? Yanaenda vizuri?
Naenda vizuri.
Tunaendeleaje kwenye biashara?
Wateja akiwepo tunauza.
Lakini wachache.
Wachache mno.
Sio sana.
Sio sana.
Mheshimiwa Waziri, na nchi hapa ni ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote, wajasiriamali wote wa maeneo haya ya Wete, soko la biashara ni hili hapa Kifumbikai. Kwa hiyo mkurugenzi wa baraza la mji Wete, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wajasiriamali wote, hakuna provision ya mjasiriamali yoyote kubaki pahala popote. Anayestahiki kuja hapa waingie hapa. Hayo ndio maelekezo ya serikali, na tunafanya hayo kwa kulinda maslahi yao. Nimepita hapa, nilikuwa naangalia, mliona naongea tunafanya biashara, hamkujua naangalia na kitu gani, lakini nilikuwa naangalia kwa nini milango mingine haifunguliwi. Maana kwa nature ya soko hili sasa hivi hapa pawe mpaka watu tuwanyamazishe, huyu anauza hichi, huyu anauza hichi, bucha hizo zimekaa hazifanyiwi kitu. Kwa hiyo wafanyabiashara wote waje wafanye kazi hapa. Milango hile sijajua kwa sababu gani haifunguliwi. Sina hakika kama watu wameshailipia kodi. Mkurugenzi, imeshalipiwa? Haijalipiwa ile. Sasa hili nalo ni changamoto nyingine. Nilipita mama mmoja pale, Mheshimiwa Waziri, akasema bana bei kubwa. Nikamuuliza bei gani, akasema 60,000. Lakini kwa nature hiyo inaonekana watu wanakimbia hili jambo. Kwanza niungane na lile lililosemwa, kama watu wameanza kulipa basi kama tuliomba walipe miezi 6, wacheni tu walipe hata miezi 3. Hakuna tatizo. Hata miezi 3 wacheni waanze kulipa. Lakini ile bei, Mheshimiwa Waziri, mnaweza mkaiangalia. Si vibaya. Si vibaya. Mtaangalia, katibu mkuu mpo na wataalamu, mtalitizama kwa utaratibu. Kama 60,000 inaonekana ngumu sana. Na